Wewe ni nani kwa Kenyatta?
Sijajua bado lakini tutajua tu hivi.
So nikupatie huduma ya kupatana na Uhuru Muigai Kenyatta mfanye DNA.
Si ndio hiyo?
Mama yuko hai? Mama yako.
Mama yuko hai.
Umewahi muuliza kwamba wewe ni wa nani?
Sana nilianza kumuuliza nikiwa mdogo sana.
Na alikwambia ni nani baba?
Alikataa. Kwanza alinipiga kibare ingine akaniambia usirudi kuniuliza hiyo swali tena.
Lakini wewe we don't need any DNA. Wakukubali tu. Mimi naitwa Mosiria.
Ni kweli. Asante. Nakufahamu sana.
Unanifahamu?
Mimi kuona kwenye
Ulikuwa US ama umekuwa tu huko Kenya?
nilikuwa US nilirudi.
Huyu ndugu amenitembelea katika ofisi yangu hapa, na kwa sababu mimi huwa ni ule katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, ombi lake ni moja tu, aweze kupatana na former president na familia ya Kenyatta.
Ndio hiyo.
Unyomo?
Ni aje bro?
Poa sana, niko na ango yako hapa.
Ango yangu gani?
Ango yako ule anafanana babu yako. Hebu msalimie.
Halo.
Habari ndugu,
Salama salama mzee.
unaendeleaje na hali?
Mimi niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi ndio yule naitwa Jomo Kenyatta Junior.
Nakuona kwa barabara na kwa mtandao.
Ehe.
Yes.
Yeah.
Ni uchungu sana kuona kijana ya Kenyatta anateseka kwa street na kwao ni matajiri. Hebu nikuulize mzee. Unajua nilipokuona kwa internet niona a copy of former late president Jomo Kenyatta.
Ni kweli.
Wewe ni nani kwa Kenyatta?
Sijajua bado lakini tutajua tu hivi karibuni.
Umeniambia wewe ni mtoto wa Kenyatta bana. Wewe ni ndugu ya Uhuru Kenyatta.
Siwezi kuwa nafanana na yeye hivi na mambo sio hivi.
So nikupatie huduma ya kupatana na Uhuru Muigai Kenyatta mfanye DNA.
Si ndio hiyo?
So mkiangalia hapa huyu mzae nilimuona kwa street anateseka sana, nikasema lazima huyu mzee tumsaidie. Na leo amefika katika ofisi ya katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Mimi naitwa Mosiria.
Asante. Nakufahamu sana.
Unanifahamu?
Mimi kuona kwenye
Ulikuwa US ama umekuwa tu huko Kenya?
nilikuwa US nilirudi. Na mimi kuona kwenye runinga na una roho ya utu.
Sasa kwenu ni wapi nyumbani? Yeah, asante sana.
Unaelewa? Na ndio kwa maana nimekubali kuja hapa. Unanielewa? Wewe ni wa ile mrengo ingine na mimi ni wa hii mrengo ingine, lakini hatuwezi kosa kupatana kulingana na vile watu wanaishi, maadili na kila kitu.
Maadili yetu na
Ikiwa wewe ni mtu na utu, tutafanya kazi pamoja.
So huyu ni kopi ya Kenyatta na mimi nitampa huduma ya kupatana na Uhuru Muigai Kenyatta.
Unanielewa?
Hii hata muhitaji DNA mzee wangu.
Ni kweli, ni kweli.
DNA ni unless wachukue sambo ya mzae mahali amelala pale, fanye DNA.
Ehe, afanye DNA.
So ni kama nyumbani ni Gatundu,
Kwetu nyumbani ni Kiambaa, pale kwa yule mtu anayeitwa Mbiu Koinange.
Kiambaa. Yuko kwenye Nande. Na Jomo Kenyatta alikuwa anatembea hapo.
Sana alikuwa apungui hapo.
Mama yuko hai? Mama yako.
Mama yuko hai.
Umewahi muuliza kwamba wewe ni wa nani?
Sana nilianza kumuuliza nikiwa mdogo sana.
Na alikwambia ni nani baba?
Alikataa. Kwanza alinipiga kibare ingine akaniambia usirudi kuniuliza hiyo swali tena.
Juu baba yako alikuwa ni mzae ambaye ni Donga.
Yeah. Wakati huo ndio alikuwa bado yuko kwenye kiti.
Na sasa juu hayuko sahihi hawezi kuambia.
Siwezi, amekataa kabisa.
Uko sure?
Kabisa.
Anakuanga na simu, ako na miaka ngapi?
Miaka inaelekea 90.
Anakuongeanga na simu? Anajua kuongea Kiswahili?
Anajua kuongea Kiswahili lakini yeye apendezwi kuulizwa hiyo maswali kabisa.
Au nikimuuliza inaweza mpandisha sukari.
Kwa hivyo mimi na mimi sipendi kumsumbua katika hii uzee wake.
Ndugu yangu, enda ulize mama, yeye ndiye anajua baba ya mtoto ni nani, baba yako ni nani. Lakini wewe we don't need any DNA. Wakukubali tu.
Ni kweli.
Me I'm happy to interact with you na kuombea mazuri, na najua siku moja utapatana na ndugu zako, familia yenu, na utoka kwa block.
Yep. Yep. Ni kweli.
Waje kuteseka kwa street unakimbia kila siku ukishikwa na nyinyi matajiri bana.
Ni kweli. Hapo ni kweli.
Mtoto wa tajiri unateseka na baba yako amelala pale.
Ni kweli kabisa.
Na baba yako ako kwa shilingi ya Kenya, alikuwa kwa shilingi ya Kenya.
Ukiona hii sura unaona hiyo, unaona shilingi ya Kenya.
Naona shilingi ya Kenya ya kwanza.
Hata mimi hukutana na watu barabarani.
Mtoto wa Jomo.
Wanaanza kuangalia mifuko yao kama pesa iko ama imetoroka kutoka kwa mfuko.
Sasa leo niko na mtoto ya Jomo Kenyatta.
Yes.
Kulingana na yeye vile amesema yeye ni mtoto wa Kenyatta. Hiyo haihitaji
Vile na suspect ni kweli, sababu hata nikiangalia picha zake mimi damu yangu kimbia sana ndani ya mwili.
Inaonyesha DNA huyu ni babako. Kwa hivyo hata sasa nikuonyesha pressure inaweza panda.
Ni kweli.
Ukiona uko hivi na baba yako ndio wako kwa shilingi ya Kenya.
Ni kweli.
So huyu ndugu amenitembelea katika ofisi yangu hapa, na kwa sababu mimi huwa ni ule katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, ombi lake ni moja tu, aweze kupatana na former president na familia ya Kenyatta, kwa sababu angependa kujua background yake.
Ndio hiyo. Kwa maana kila mtu amesema ni mimi ni Kenyatta, kila mtu unajua inanisumbua akili nikiwa huku mtaani.
So amekujia huduma kwa sababu nimesaidia wengi kupatana na wazazi wao, na yeye nimsaidia kupatana na familia yao.
Yes.
Hata yeye aingie kwa hiyo kitabu cha familia yao ya Kenyatta, sababu mzee ni kama mzee alitembea, si aliacha watoto mpaka kuna watoto England, huko London.
Itakuwa muhimu sana. Ndio hiyo. Ni haki yangu pia.
Sasa hata wewe unaweza pata aliacha pale Kiambaa kuja kwa mbio Koinange.
Hata picha zake zile ukimwangalia ile zile amepiga na familia yake.
Na kuna mwanya kama hii.
Ndio hiyo.
Si mzee kuna hii mwanya? Sasa hii inahitaji DNA kweli. Ni uchungu sana kuona mtoto wa Kenyatta anateseka kwa street.
Yeah.
Wewe wacha tukusaidie utoke kwa block uende huko kwenu Gatundu ili uache kuteseka kwa street kwa demonstrate kila siku na nyinyi matajiri bana.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Wewe ni dynasty.
Ni muhimu. Kwanza saa hii mimi ni celeb kubwa sana.
Uko na jina lakini huna pesa.
Niko na jina lakini sina hela. Inatakikana niwe na hela mfukoni, sio? Ama vipi?
Hii video mshare widely ifikie wazazi wake, ndugu zake, sababu mzae yuko. Na ifikie madhe aone na ndugu yako ambaye ni former president aone.
Yes.
Sababu unajua hata kuna Unye wa Umo ambaye alikuwa anasema ni kijana wa Uhuru.
Uhuru.
Unamjua?
Namjua.
Umepatana Unye wa Umo?
Bado sijapatana naye, nimemuona kwenye runinga tu.
Nikupatanisha na yeye? Nikupatanisha na Unye wa Umo?
Ni aje mweshi?
Poa sana, Unye wa Umo?
Ni aje bro?
Poa sana. Niko na ango yako hapa.
Ango yangu gani?
Ango yako ule anafanana babu yako. Hebu msalimie.
Halo.
Habari ndugu.
Salama sana mzee.
Endeleaje na hali?
Mimi niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi ndio yule naitwa Jomo Kenyatta Junior.
Nakuona kwa barabara na kwa mtandao.
Sasa leo niko hapa kwa huyu
Mosiria. Mosiria.
Kwa Mhesh.
Mwenye roho safi.
Hiyo ni jamaa roho safi sana, ni beshe yangu.
So nimekuja kumtembelea na akasema tufanye ka video kamoja kadogo tu.
Oh, unataka kupiga bidii na yeye?
Sasa Unye, kwa sababu tulijaribu kuchase dream yako patana na mzae, Unye really kakataa. Nataka mshikane na huyo mzae mchase dream pamoja.
Sinakubalika.
Unaweza pata nyota ikifunguka ndugu yangu na huyo mzae.
Sorry?
Unaweza pata nyota ikifunguka utoke kwa block na huyo mzae atoke kwa block.
Yes, ndio hiyo.
Kwa hivyo niwapatanishe, nimpe namba yako mtafutane. Ama uko wapi? Uko town?
Niko Ruiru.
Sasa ungekuja Nairobi bana nikupatanishe na mzae. Ama ni aje?
Unataka tupatane lini?
Nataka niwapatanishe na yeye any day anytime.
Okay, sasa ndio utaniambia tutakutana lini, tupatane saa ngapi?
Haya mzae, tupange hiyo mkutano lini? Wednesday.
Inaweza kuwa tu sawa.
Wednesday.
Wednesday.
Saa 5 hapa kwa ofisi yangu.
Sawa, nitakuja.
Sawa sawa.
Alafu unajua mimi niliumiaga sasa mimi nashinda tu home. Mkono ilitaka shida kabisa. Ishairudi.
Sawa, wacha nakuchapia alafu cha tuchore.
Sawa sawa.
Utanikumbusha Tuesday nikuwekee feo kama.
Utaniwekea.
Sawa.
Poa bro.
Okay.
So huyu ni yule Unye wa Umo, nataka niwapatanishe na Jomo Kenyatta Junior.
Yeah.
Alafu tujue ni aje hawa sio wanaweza toka kwa block. Unaweza pata wanateseka na mahali kwao kuna Wana wapoteo.
Si ndio hiyo?
Sasa mzee wangu. Karibu hapa kiti.
Asante.